Haya, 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 welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV, the world has issue, na kuletea vitu moto, vitu tamu, vitu cool. Kitu muhimu unafaa ufanye ndugu zangu Waislamu, kitu ambayo unafaa ufanye ndugu yangu wote wananiwatch, like the video, share the video, subscribe the channel called Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inasema hivi, ni tamu sana au ni chungu sana? Tunaenda na maneno ni chungu sana, ni chungu sana. Kwa nini nasema ni chungu sana? Nasema ni chungu sana kwa sababu naona kiti hapa, kiti ambayo imetrend sana kwa social media. Ukienda kwa TikTok ukosi kiti, ukienda kwa YouTube ukosi kiti, ukienda kwa Twitter ukosi kiti, ukienda kwa Facebook ukosi kiti, ukienda kwa Instagram ukosi kiti, ukienda pale popote ukosi kiti, ukienda kwa simu ya mtu yote utapata hii picha ya kiti. Hii kiti unajua ni kiti gani? Hii kiti ni kama kiti ya mfalme Nabii Solomon alayhi salam. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nabii Solomon ndio mtu alikuwa anakaa kwa vitu ya bei kali. Wanasema hivi wa Kenya, ukweli wanasema raha muachie Mjaluo, sheria muachie Mjaluo. Kwa sababu gani? Hawa ndio wanawezana. Wanasema uachie Mjaluo raha, muachie Mjaluo sheria, sherehe, kwa sababu yeye ndiye amejua kusheria. Wajaluo wamejua raha kuliko hata watu wa Coast. Wajaluo wamejua sheria hata kuliko wazungu, na ni ukweli. Hii tabia utapata tu Luoland. Hii kiti unajua, nasemekana hii ndio kiti ambayo imegonga kichwa za habari, kiti ambayo imenunuliwa 1.5 million Kenya shillings, kitu ambayo imenunuliwa 1.5 million Kenya shillings. Hii kitu unajua kwa nini imenunuliwa hiyo pesa? Kiti ambayo imenunuliwa 1.5 million, kiti ya deputy governor of Siaya County. Hapa ni ukweli kabisa. Kwa nini nasema hii kiti ni ajabu? Hii kitu deputy governor alinunuliwa kwa sababu gani? Anasemekana maisha yake iko hatarini, maisha yake kuna watu wanamuinda usiku na mchana, so alinunuliwa hii kiti. Akikaa kwa hii kiti, oh, hii kiti ina sense, inamuelekeza location ambayo anafaa aende, ambayo maenemy yake atampata. Hii kitu inasemekana ni kama robot. Hii kitu ni kama inamprotect. Hii kitu ni kama bodyguard yake. Kwa sababu gani? Inasemekana wakati alikosana na governor wake, wakati alikosana na boss wake ambao ni James Orengo, ilisemekana anawindwa usiku na mchana. Ilisemekana kuna majambazi imewekewa, inasemekana kuna men in black aliwekewa, inasemekana alikuwa anataka kutekwa nyara, alikuwa anataka kuchukuliwa kichwa, alikuwa anataka kuchukuliwa mili, alikuwa anataka kuchukuliwa kila kitu. So alikaa chini wakaona kitu ambayo inaweza saidia deputy governor wetu bila tunampenda, tumunulie kiti ambayo ana protect au